Yes, bwana Friji, mpira umemalizika, wekundu wa Msimbazi Simba wakifanikiwa kuibuka na alama 3 na mabao 4 kibindoni, huku wakirejea kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Umeonaje mchezo kwa nafasi yako?
Wow, bwana kwangu ulikuwa ni mchezo mzuri sana. Leo tangu asubuhi nilikuwa nawaambia kwenye kipindi, nilikuwa nawaambia leo KMC wakisinzia tu anaweza akala chuma tatu hadi chuma nne. Watu wakawa wanachukulia masiara, wakawa na relate matokeo ya Yanga na KMC, wakiamini pengine KMC wanaweza wakakaza kama ambavyo walikaza dhidi ya Young Africans. Nikawaambia approach ya Simba kwa sasa wachezaji hawatabiriki, na hata kwenye first 11 ya Simba ilipotoka nikaamini kweli Fadlu ni technician wa maana kweli kweli. Unajua unapokuwa na wachezaji wengi bench, halafu kaanza kuwapa nafasi wakawa na deliver wanakupa kile kilicho bora, ina maana wewe ni kocha kweli kweli, super kweli kweli, kwa sababu leo ameanza Valentin Ouma upande wa kushoto, kulia Shomari Kapombe, mabeki wakati Karaboa pamoja na mwenzake Shemalona, alafu naangalia juu Ngoma pamoja na Debora Fernandes, Awesu Awesu pamoja na Yancha leo anacheza kama namba 10, mmoja anatoka pembeni, mmoja anacheza kati, alafu juu Mukwala Dese, alafu Chasambi. Unajiuliza maswali machache sana. Hayupo Ateba ambaye amezoeleka, Kibu Dennis hayupo ndani, wanakwepa wachezaji ambao Okejepha mwenyewe leo hakuanza na kuonekana. Unaona wachezaji waliotoka bench ndio leo wamekuja kuingia na wamepeleka matokeo. Kwangu mimi nampongeza sana kocha wa Simba Fadlu kwa sababu ametengeneza mifumo ambayo imekuwa rahisi sana kwa wachezaji wake, kwa maana ameinject mifumo na wachezaji wameweza kung'amua haraka ile mifumo, na leo tumeona imemlipa kwa sababu unaona Yancha leo anafunga goli, lakini kabla ya hapo Steven Desse Mukwala ambaye wengi walishamkatia tamaa akisema kwamba huyu mwamba si chochote si chochote ndani ya Simba, lakini mpaka sasa hivi mwamba tayari ana assist 2, ana goli 2. Leo ametoa assist kali sana. Ona anapelekwa chini, lakini bado pale pale chini hapotezi focus, anapiga pasi kali sana, namkuta Captain Lucho Awesu Awesu anapiga semi volley, mpira unakaa kambani karibia uchane neti. Na ile ni kazi kubwa kabisa Ladack Chasambi akifanya kazi kubwa na Shomari Kapombe, inamkuta Steven Desse Mukwala. Goli la kwanza likawatoa mchezoni kabisa KMC, kwa maana wakaanza kutawanyika sasa, wakifunguka na wao wakitaka kujipapatua dhidi ya Simba. Na niliwaambia mapema kabisa KMC tulikuwa tunawapa mbinu leo asubuhi, tukaambia ukitaka kufungwa na Simba goli nyingi wewe jipepetue, watakupepeta kwa sababu Simba sasa hivi wanakuja. Yaani muda mwingi Simba wanapenda kucheza juu, kwa maana high pressing, tight marking, hawakuachia nafasi hata kidogo. Sasa KMC nao wakataka kufunguka. Leo shughuli ilikuwepo, goli la pili linafungwa kwa maridadi mkubwa sana. Inakuwa ni kazi nzuri ya Shomari Kapombe yeye na Shomari Rahimu wa upande wa KMC ambaye leo ndo alikuwa fullback ya kushoto. Shomari anapambana na Kapombe kila wakati wanakutana na bato aina yake. Leo Shomari Kapombe kwenye ubora mkubwa sana, anampeleka Rahim Shomari kwenye penalty area, anakosa mpira Rahim Shomari anapiga miguu ya Shomari Kapombe, mwamuzi bila kupepesa, Shomari wao anaweka mpira kati. Ile ilikuwa ni incident ya mashomari watatu.
Shomari watatu utaitaja.
Shomari watatu leo. Shomari Kapombe, Shomari Rahim pamoja na Shomari Lawi ambaye ndo alikuwa mwamuzi katika mchezo wa leo. Anampa Mchalea wa anapiga penalty kali kabisa. Ile penalty inakuwa kama ya Jorginho yule anacheza pale Arsenal kwa sasa, alikuwa Chelsea au Mwitaliano moja matata sana, au Bruno Fernandes, mambo anayofanya.
Italiano.
Kwa hiyo amepiga leo goli 2, kwa maana mpaka sasa hivi Mwamba ana goli 5, ana assist 4, amehusika kwenye goli 9. Yancha leo huwa tafuta viungo wako wote kwenye ligi yetu sasa hivi. Mimi nawaagiza bwana, ndugu zangu, sawa, mimi na washikaji zangu wote hapa, nenda katafute kiungo yoyote unayemjua ni mkali ambaye ana takwimu bora kuliko Yancha leo kwa sasa kwenye ligi hii. Niambie hata anayemfikia au hata anayemsogelea.
Na ni kama anafumba midomo hivi wale ambao walikuwa wanambeza kwamba hawezi kuvaa viatu vya yule ambaye alimtangulia.
Anawafunga midomo kwa sababu watu wanafikiria mpira ni kama baiskeli. Mpira ni process. Kutokana na mazingira. Ule mchezaji kutoka Ivory Coast amefika hapa, kwanza alikuwa anasoma wachezaji wetu, alikuwa anajaribu kuangalia ligi yetu, ugumu wa ligi ukoje, wachezaji wana ugumu namna gani, mabeki wanakamia namna gani. Alikuwa anakwepa. Hata mimi nilikuwa nalaumu nasema huyu jamaa ni soft sana, laini sana, anakwepa sana viatu. Kumbe yeye mwenyewe alikuwa anajaribu kudetermine wachezaji wetu, je, wana ugumu namna gani, namna gani wako compact. Sasa amewafahamu. Ukimwachia Nchalea wote atembee uwanjani, jamaa ni sanaa ya kumtazama. Yaani ukimtazama ni kama vile anafanya mapenzi na mpira. Yaani ni kama vile mtu ameenda honeymoon, anaenjoy kucheza mpira. Leo amepiga goli lake la 5, piga zake assist, anahusika na magoli 9 kwenye takwimu. Ukienda pale Yanga Afrika, Aziz Ki mpaka sasa hivi ana goli 2 na assist, sio? Na Pacome Zouzoua. Lakini angalia Chama naye ana goli na assist. Hawamfikii. Mwamba tayari ameshafika mbali sana. Na Naona dalili ya akiendelea na mwendelezo huu kwa namna ambavyo maplaymaker wa Yanga jinsi ambavyo wanastaki kwa sasa, Mwamba anaenda kuchukua MVP kwa sababu kuhusika kwenye goli 9, na ndio kwanza leo ni mchezo wao wangapi wajua Simba wamecheza mechi ya 10. Mechi ya 10 mtu tayari ameshafunga goli 5 na assist 4. What a player, sio mchezaji wa kawaida. Na nafurahi kuona Tanzania, ardhi yetu ya Samia Suluhu inabarikiwa na vipaji vikubwa kutoka nje kwa sasa, kwa sababu wanakuja kuleta vitu vya tofauti ambavyo sisi tulikuwa hatuvioni huko nyuma. Haya mambo tumeona kwa Stephane Aziz Ki, tumeona kwa Chama, lakini sasa huu ni wakati wa Jean Charles Ahoua ambaye ameanza kuonyesha ubora mkubwa sana. Tuachane na Jean Charles Ahoua, njoo kwa Steven Desse Mukwala, hajafunga, lakini ubora alionao, namna ambavyo anashambulia box la mpinzani, sio mchezaji wa kawaida. Yaani muda mwingi anakufanyia pressing hali ya juu. Unajua kufanya pressing sio kila mchezaji anaweza kufanya hivyo. Ukitaka kufanya hivyo nenda kamuulize Kennedy Musonda, au nenda kamuulize Clement Mzize, au nenda kamuulize Prince Mpumelelo Dube. Kawaulize namna ambavyo unafanya pressing. Huwa ukienda kulala unajisikiaje? Yule mwamba teki limejaa mafuta. Jean Charles Ahoua anakufanyia pressing unachanganyikiwa. Kwanza anakutoa ufahamu. Ukienda kwenye harusi kuna kitu kinaitwa starter. Anakupiga starter. Akishakujaza pressure, watu wengine huku ndio wanafunga magoli. What a player. Unajua ni mchezaji mwenye ubongo mkubwa, mwenye intensity hali ya juu, lakini pia ana react kwa haraka sana. To me ni mchezaji mkubwa ambaye atakuja kuwalipa Simba ndani ya muda mfupi sana.
Edwin Balua mechi mbili hakuonekana kwenye kikosi, lakini leo anaingia superb kabisa, anapiga chuma ya 4 kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kiwango chake, tuendelee surprise hizi kutoka kwa wachezaji ambao mara nyingine wanakuwa na zile kuingia na kutoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi.
Hii ni faida ya kuwa na kikosi kikubwa, lakini kuwa na wachezaji wenye quality. Unajua quality ndio inakufanya mwalimu uwe na kiburi kwamba mimi I can put anybody on the pitch na anaenda kumlipa. Wewe angalia Edwin Balua leo, hakuna mtu aliyekuwa anamtazama kwamba labda anaweza akaingia. Kwa namna ambavyo Chasambi amekuwa kwenye ubora mkubwa, kwa namna ambavyo tunaona leo Awesu alikuwa kwenye ubora mkubwa, lakini kocha anasema nina mechi nyingi, nahitaji wachezaji wangu wote wawe bora, nahitaji nipate matokeo back to back, sitaki wachezaji wangu waumie. Leo anamuingiza Edwin Balua ambaye hata watu walikuwa hawamdhani, nani alikuwa anafikiria kuhusiana na Edwin Balua? Timu inaongoza tayari magoli mawili matatu. Edwin Balua anakuja anapigiwa pasi kali kabisa na Valentine Ouma, anapiga bonge moja la goli, kwa sababu anapofika kwenye box Edwin Balua anachowaza ya kwanza ni kufunga. Mguu wake kushoto na nguvu. Unajua anafunga lakini accuracy, ana usahihi wa kupiga. Anapeleka pembeni Mutombora, anaenda kuokota mpira kwenye nyavu. Anaitwa Mutombora, anakokota mpira kwenye nyavu. Angalia ubora wake, utulivu wake, lakini kuna nafasi nyingine alipigiwa pasi na Anja leo anataka kupiga acrobatic, anapoteza, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana ndani ya box. Goli lake la kushoto lina uwezo mkubwa sana.
Friji, wekundu wa Msimbazi Simba hapo kileleni, mtani akiwa chini. Hii inatoa taswira gani kuelekea mbio za ubingwa? Bado ni mapema sana mchezo wa 10, lakini tunaona kupishana pale kileleni. Inatoa taswira gani kwenye mbio hizo msimu huu?
Mbio ni tamu kwa sababu Simba, unajua Simba ndio alianza kukaa kileleni. Semaji Ahmed Ally akasema hatushuki hadi Januari. Kwamba hatutashuka hadi Januari, lakini Black Stars wakaja wakawashusha Simba. Lakini Simba leo amerejea kileleni kwa sababu Yanga ile kufungwa na Azam FC ndio iliwapa Simba pumzi ya kupambana leo. Leo surprise package ya KMC ni kwa sababu kulikuwa kuna gap la pointi 2. Fadlu akiangalia kuna gap la pointi 2. Alafu anaenda kucheza na KMC ya Mwalini ambaye naye pia mpira wake na kutandaza chini. Akasema ngoja nikakuonyesha namna ya kukaa kileleni. Wanakaa kileleni kwa kishindo kwa sababu kushinda goli 4 with clean sheet is not joke. Alafu wanakaa pale top of the table, wana pointi 25 leo, wako pale juu. Na hii inaonyesha dhahiri kwamba hii ligi ni tamu na ligi imenoga. Sasa Yanga nao wanaanza kujitazama kwamba okay, jamaa amekaa kileleni, namna gani tunamtoa kileleni? Kuna namna ambavyo wanapaswa na wao kupambana. Najua kesho Yanga atarudi kileleni kwa sababu anacheza na Tabora aliyochoka, ametoka mbali, uso wa kima barabarani, panda basi lile, alafu ametoka kucheza juzi tu hapo dhidi ya wale jamaa mashujaa. Kwa hiyo najua Yanga kesho atashinda, lakini inaonyesha dhahiri kwamba ligi ni kupokezana, yaani kileleni sio kwako. Kama wewe umekata bima kwamba la maisha yangu mimi ni kileleni, dada, kileleni sio kwako, kule any time unapinduliwa. Na wanasema kwamba kukaa kileleni ni kama status za WhatsApp. Wale Black Stars walikaa kidogo, Simba leo anakaa, najua atapishana na Yanga, lakini baada ya hapo Simba watarudi tena, yaani watakuwa wanapishana hadi fainali. Kwa hiyo kwangu mimi Simba na kikosi bora, na mbaya zaidi watu wengi wanachukulia Simba poa, na hii ndio raha ya Fadlu Davids. Ukishaona watu wamekaa mahali wanasema Simba timu yao ndio kwanza inajitafuta, Fadlu anawaingiza kwenye mtego. Fadlu anawaambia Simba 40%, sasa hivi unaziona 60% uwanjani, bado 40%.
Kwa performance Simba wanaocheza sasa hivi, alafu naambiwa ndio kwanza 60%, bado 40%. Huo ni mtego baba. Kila mchezaji anautaka, wachezaji wa damu changa wa moto kweli kweli. Wewe angalia Valentine Ouma, namna ambavyo leo alikuwa anacheza ni sanaa kumtazama. Anapandisha timu, anarudi, anakaba, anapiga mitungi, piga sana pasi za maana sana, sio? Mwamba anajua mpira kweli kweli, ameitwa kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso asikia ameachwa.
Yes, hapo hapo ameitwa kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso. Kumalizia Friji, Shomari Salum Kapombe leo ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini Superb anasaidia upatikanaji wa goli la pili. Kwa uchache sana, unamwonaje Baba Isa amesaidia?
Baba Esther yule Baba Esther ni maisha halisi ya binadamu anayejitambua na anayeishi kwenye maadili. Hana mambo mengi, haumkuti lodge, haumkuti club, haumkuti pub, haumkuti sehemu yoyote ya starehe. Shomari Kapombe tangu nimeanza kumfahamu mimi ni muda mrefu sana. Yule mwamba kwenye game ana miaka karibia 13, hajawahi kuhusika, hana skendo aina yoyote. Vijana wengi wanapaswa kujifunza vitu vingi sana kwa Shomari Kapombe. Kumaintain class yake kwa muda mrefu namna ile sio kitu cha kawaida. Kwanza lazima aishi kwenye misingi ya dini, lakini pili lazima ajiheshimu mwenyewe na aheshimu talanta yake. Mwamba anakaa nyumbani, akimaliza mpira arudi nyumbani. Ulaji wake wa chakula sio unakula kula unafakamia tu mavitu, halewi yule mwamba. Kwa hiyo vijana wengi wakijaribu kuingia kucompete nafasi na yeye wanatolewa knockout. Kwa nini? Kwanza mwamba anajitunza, pili anajua kazi anayoifanya ni nini. Wewe angalia namna anavyo overlap age yake, lakini anakimbia, ana over 30, anapanda anashuka, anapanda anashuka, anapiga mitungi. Nani anafanya biashara? Wamekuja pale kina Ize Patrick Mwenda ameshindwa kufanya hivyo. Wamekuja watu Zana Umar Coulibaly amekuja, mafi shughuli hamna.
Bali
Analetea watu leo, Gucci yuko pale, Kevin Kijiri yuko pale. Wote wanatakiwa mpige mande. Shomari Kapombe ameshindwa. Ameitwa timu ya taifa. Huko timu ya taifa Shomari alisema mimi sitaki. Sababu kuna kipindi aliwahi kuumia hawajamzingatia. Mwamba akasema mimi sitaki. Lakini leo ameona umuhimu wake, kufuzu AFCON imekuwa ngumu, wanamtaka Shomari Kapombe, show me the way. So to me Shomari Kapombe one of the best tunaye kwa sasa na tunatamba naye kama nchi, sio kama Simba, sababu watu wa Simba wanasema ah, wa kwenu kumbe na Simba. Kama nchi Shomari Kapombe tunaye na tunatamba naye kwa sababu anatufundisha namna ya kuishi kwenye mpira. Usifakamie mapombe bwana, watu wanafakamia mapombe. Mtu anakomaa, mtoto mdogo mashavu ameshuka naye akiingia uwanjani mpira unamshinda. Shomari age inasogea, lakini anazeeka na utamu wake. La mwisho kabisa, Simba mpaka sasa wana 20 plus goals. Mechi 10 tayari wana goli 22 bwana.
21.
Eh bwana.
Leo 4 na 17 bana. Ilikuwa 17.
Walikuwa na 17 leo 4.
Leo 4.
Na wana goli 21. Yes, asante.
Ameruhusu goli 3.
Ndio maana nimesema 20 plus. Si ndio? Sasa angalia namna ambavyo watu wanaondoka. Musa Pinpin Camara alianza mazabi, alianza masiara. Sasa hivi ametulia, akili imemkaa. Walivyomchungulia piga mbali. Sasa muone anakaa anasikilizia mchongo. Anapanda kwa huyo anakuja anatulia kwenye eneo lake. Ana clean sheet ya 8 sawa wako na Djigui Diarra wanalingana sasa kwa clean sheet. Kwa hiyo watu wako kileleni wanalingana clean sheet huko, lakini pia jamaa wanaongoza kwa magoli na wanaongoza kwa point. So to me hii Simba watu waendelee kuchukulia poa kwa sababu Fadlu anaingiza kwenye mtego, wala Simba anaijenga, lakini Simba imeshachanganya. Na ubaya wa Simba ni kwamba kila mchezaji anayeingia anaonyesha performance yake 100%.
Shukrani sana.
Asante sana. Fresh. Bwana Yusuf Junior vipi?
Safi.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Naona umepoa kwenye suti yako bwana.
Eh bana. Kweli.
Hebu tuambie bwana, leo umeangalia mchezo, tulikuwa wote hapo jukwani. Simba anashinda goli 4, wana keep clean sheet kwa siku ya leo na wanakaa pale juu kileleni kwa ushindi mnono sana. Kwako umetazama mchezo wa namna gani na Simba hii umeionaje leo akiwa amefanya rotation ya hali ya juu sana?
Kwanza ni kitu ambacho napaswa kumpongeza Fadlu Davids. Ukumbuke ni miongoni mwa makocha ambao hawana muda mrefu sana kwenye klabu ya Simba, lakini namna ambavyo amekuwa akiwatreat wachezaji wake ni moja kati ya makocha ambao wanaonyesha kwamba wao ni professional kwenye hizi kazi za kufundisha. Lakini pia amecheza ukocha, ukumbuke. Kitu pekee ambacho binafsi nakishangaa ni hizi rotation ambazo wanazifanya siku baada ya siku na zimekuwa zikileta matokeo chanya. Kikosi cha kwanza ambacho kimeanza kwenye mchezo wa leo, tazama Valentino Nouma, kina mchezaji kama Fabrice Ngoma leo, kwa mfumo ambao alianza nao leo Fadlu Davids ulikuwa unaakisi kile ambacho nimekitazama dakika ya kwanza, kuanzia dakika ya kwanza hadi kipindi cha pili.
Aliingia na viungo wengi, so ulitegemea muda mwingi aweze kuutawala mpira kwa namna ambavyo alikuwa na wachezaji ambao kwanza hawana hiyo tabia ya kuogopa mpira, na mchezaji kama Awesu Ali Awesu, mchezaji kama Deborah Fernandez Mavambo, Jean Charles Ahoua, lakini kuna disconnector Deborah Fernandez, alafu kuna MC Fabrice Ngoma. Unajua ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza pasi ambazo zinafika kwenye mlengwa. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi nimeshuhudia mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana, lakini kwa kile ambacho Simba amekifanya iliwalazimu KMC kuwa timu ya pili mbele ya Simba kutokana na aina ya wachezaji, lakini pia hata kocha ambavyo aliingia, kwa maana kocha wa Simba. Kwangu mimi nadhani hadi hivi sasa Simba wako sehemu salama sana kuelekea ubingwa, na hii inaakisi kwamba Simba wanaitengeneza timu huku ukiwa wanashinda. Kazi kubwa inayofanyika uwanja wa mazoezi, matokeo yake ndio haya tunayoyaona. Mchezaji unalala, yaani kuna mchezaji nimeona analala kwenye mechi.
Nani huyo?
Mechi inaendelea analala, unapata wapi ujasiri wa kulala?
Nani huyo amelala wewe mechi?
Mechi ya juzi hapa, mechi ya juzi imepita na
Nani amelala? Naona friji lako bovu sasa hivi nawe. Nani kalala bwana?
Clatous Chota Chama kile ambacho alikifanya binafsi hadi sasa hivi bado najiuliza. Maana yake anaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana labda anakesha mabao kwa anaamkia kwenye mechi. Si kitu kizuri kwa mchezaji, mechi inaendelea. Na taarifa nilizonazo baada ya kustuka anauliza tunaongoza ngapi?
Ah, kaa hivi kitu.
Yaani baada ya kustuka kwamba ana
Sasa umekuja kwa Chama kwamba anasinzia na analala, na wakati Chama analala, Jean Charles Ahoua kama playmaker tayari ana assist 4, ana goli 5 mpaka sasa. Mwamba amehusika leo kwa magoli mawili katika mchezo huu na pia hata assist leo akatoa bila shaka.
man of the match pia.
Lakini ukiangalia kwake namna ambavyo anaenda, ameshahusika katika idadi ya goli 9. Ndio kwanza mechi 10. Unadhani anawapa somo gani maplaymaker wa Yanga ambao mara nyingi tunaamini kwamba ndio kuna watu wengi, kuna Ziki, kuna Pacome, kuna Max, kuna Chama, wote hawamfikia hata theluthi?
Kwanza ni kitu ambacho napaswa kumpongeza Jean Charles Ahoua kutokana ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na mwendelezo wa hiki anachokifanya. Kwenye mechi iliyopita alifanya hivyo kwa kusapoti namna ambavyo Simba anaweza akapata matokeo, lakini kwenye mechi ya leo pia amehusika. Kwa kwangu mimi nadhani ni mmoja kati ya wachezaji ambao Simba walikuwa na kikosa aina ya kiuchezaji yake au walikuwa naikosa kwa muda mrefu, kutokana ni mmoja kati ya wachezaji ambao humuoni sana akijishughulisha akiwa ndani ya uwanja, lakini unaweza ukasema ni moja kati ya wachezaji ambao wao wanahukumu matukio, yani kwenye matukio muhimu ndo unakutana naye. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao anaingia huku unatarajia hiki anachokifanya hivi sasa. Alikaa pamoja na Stephane Aziz Ki akiwa anampa ushauri, nadhani tayari amekushajua mazingira ya mpira wetu na namna ambavyo anaweza kuhimili pressure za mashabiki pale ambapo anafanya vizuri na pale ambapo anafanya vizuri. Ni moja kati ya wachezaji ambao kwangu mimi naamini ataisaidia sana Simba kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia hata kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Unamtazama hivi sasa Deborah akimtazama Jean Charles Ahoua ama Awesu Ali Awesu, ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na huo uthubutu wa kucheza kwenye maeneo mengi sana ya uwanja, lakini wakimtazama Jean Charles Ahoua, kitu ambacho anakifanya nadhani kinamkosesha imani kocha Fadlu Davids kuweza kumwamini moja kwa moja Awesu Ali Awesu kuweza kuanza kwenye kila mechi, na ndio maana umeona leo ameanza lakini baadaye akatoka. Akiangalia kwa Jean Charles Ahoua unamtoa ili ugundue nini? Kwamba anakupa kile ambacho unakihitaji pale ambapo unamhitaji afanye hivyo, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kuunganisha safu ya ushambuliaji pamoja na safu ya ulinzi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Jean Charles Ahoua anastahili pongezi na hata tuzo ambayo ameipata kwenye mchezo wa leo alistahili kutokana na kiwango ambacho amekuwa nacho. Angalia hata aina ya magoli ambayo amefunga, goli la penalti, utulivu wa kutosha, anachagua engo, anaweka mpira. Goli la pili kama ilivyo ada, ni moja kati ya wachezaji ambao hafundishwi kufunga, anajua goli namna ambavyo anaweza kulihukumu pale ambapo anapaswa kufanya hivyo. Kwa kwangu mimi namuona mbeleni sana akiwa anafanya makubwa, kwa sababu
Kwa dakika chache, dakika moja tu. Wewe ni miongoni mwa watu ambao walimpigia kifua sana Steven Desse Mukwala kwamba ni miongoni mwa mastrika bora sana ambao wana uwezo na wanaweza kawaonyesha watu wakawashangaza wakawafunga midomo kabisa. Watu wakawa wanakubeza. Hiki ambacho anakionyesha kwa sasa, hata kama hajafunga leo, ubora wake namna ambavyo anaonyesha, amehusika kwenye goli, ni mchezaji wa namna gani, na pengine Simba wanajivunia uwepo wake kwa kiwango gani?
na amehusika kwenye goli.
Wanajivunia kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ukiwarudisha nyuma msimu uliopita, aina yao mastrika ambao walikuwa wanasimama kwenye hilo eneo, utagundua kwamba wameachwa mbali sana na Steven Desse Mukwala. Msimu uliopita unakutana na Jobe, unakutana na Fred Michael funga funga Kubdan. Lakini kwa msimu huu naona namna ambavyo wameweza kuleta wachezaji ambao wamekuwa na mchango mzuri sana kwenye kusupport kile ambacho Simba anakihitaji. Lakini pia pongezi ziende kwa kocha Fadlu, namna ambavyo amekuwa akiamini wachezaji kwenye kila mechi. Leo amecheza hadi Badara ambaye ametoka Fabrice Ngoma akaingia jezi namba 8.
Shika hivi David. Imezima hii.
Nimeona hata Mzamiru Omari leo kaingia.
Yes, Omar Omari. Mzamiru